Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Ile biashara ya kumtuma mtoto siku ya kwenda kufanya maemezi, basi sio siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 majira ya saa 1 kamili usiku. Muda huo utakuwa ni muda ambao pengine anaweza kukucheleweshea kitu, ama kama si kukucheleweshea kitu, basi pesa utakayokuwa umemtuma pengine anaweza kuidondosha. Kutokana kwa nini? Ni kwa sababu siku hiyo itakuwa ni siku moja kubwa kabisa kwa Tanzania. Kutakuwa na mechi kubwa. Utambulisho wangu leo hii umekuwa hivyo kwa sababu ya kwamba ni siku moja kubwa muhimu kwa klabu za Tanzania mbili ambapo zinakwenda kukutana, kila mmoja kijinasibu ya kwamba anaweza kuweza kumtandika mwenzie, mwingine akisema ya kwamba ana kikosi chake cha msimu uliopita, lakini mwingine anakuambia kwamba hawatujui sisi, ni wachezaji wapya, tumefanya kambi yetu kwa siri, hakuna anayejua mifumo yetu. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuyatoa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi na kikosi chake ambacho amekitangaza kinachokwenda kucheza mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yeye anasema ya kwamba nawaheshimu sana wapinzani wangu wote ninaokutana nao. Kesho ni mchezo wa dabi, hakuna underdog kwenye mchezo huo, kwani ni mchezo maalum sana. Najua mpinzani wetu ana timu mpya, wachezaji wapya, wote kwa pamoja watachukua fursa hii kuonesha ubora wao. Kimsingi mchezo huu mizani ipo sawa kwa pande zote 50-50. Ni muhimu sana kuendea mchezo huu kwa umakini mkubwa. Kocha mkuu Miguel Gamondi kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Lakini alichokijibu kuhusiana na kutokujua kikosi cha Simba, akasema ya kwamba hakuna siri kwenye mpira, kila kitu lazima kiwe hadharani. Kesho ni siku muhimu sana, kwani ni mechi ya mtoano. Hatupaswi kufanya makosa, tunapaswa kuwa makini kwenye kila idara ili kupata matokeo mazuri. Naamini mashabiki wetu watajitokeza kwa wingi kwa lengo la kutupa hamasa juu ya kile kinachoendelea, lakini tupo imara kiakili, kimwili, tumejiandaa vya kutosha, hakuna tunachohofia. Sijapata wasaa mzuri wa kutizama wapinzani mechi zao, kwani mechi zake nyingi hazikuoneshwa kwenye TV, lakini hiyo sio changamoto kubwa, kwani naandaa timu yangu kwa asilimia zaidi ya 75, asilimia 25 ndio natumia kumchunguza mpinzani. Kocha mkuu Miguel Gamondi akiendelea kusema ya kwamba yaliyopita yamepita, sipendelee kufuatilia sana. Ili ni swali aliloulizwa mara baada kwamba vipi tano zinaweza kujirudia, akasema kwamba yeye hafuatilii sana aliyopita, huu ni msimu mpya, hata wapinzani wetu wamebadilika, kila kitu kimebadilika, wacha tuone kesho kitatokea nini. Unaona bana, akati akizungumza leo kabla hajatoa hichi kikosi ambacho nimekusogezea hapa, uende kukijua ni kikosi gani ambacho wananchi wanakwenda kukutana nacho katika msimu mpya, msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo utakwenda kushuhudia Yanga ya Gamondi ikiweza kutua ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwa siku ya kesho, na kikosi kinavyosomeka hichi hapa, kwa sababu sio siku ya kesho, kwa sababu tayari muda umeshawadia kabisa, huwezi kusema ni siku ya kesho, unakuwa unakosea. Sema wakati umewadia, ambapo golini unamtizama yupo Djigui Diarra, screen protector, yupo miaka mitatu ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Usifikiri kwamba anakuja na kupita na kuondoka tu kama wengine bila kupata mituzo, lakini mituzo ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo utakwenda kumshuhudia akiwepo Djigui Diarra, screen protector, katika ubora wake kama ilivyo kawaida yake. Lakini upande wa pili yupo Attohoula Yao Kouassi. Wengi wanasema kwamba wao ni majeruhi, ameumia wapi na wapi, mbona kuna ile mechi ya kucheza mechi ya hapa nazungumzia mechi ile ya Wakina nani waliokula 2-1 hapa jamani, tukumbusheni. Watupoteza hapa nazungumzia Red Arrows siku ya Yanga Day. Haukuweza kumuona Atola Yao Kouassi, najua hukuweza kujua hilo, lakini hakuwepo, lakini si ni mgonjwa, ni mzima, atakuwepo ndani. Lakini beki namba 3 ni Shadrack Boka. Unafahamu bora wake, ni mmoja kati ya watu hatari kabisa. Pengine unaweza ukategemea labda upande huu ambapo ni upande wa kushoto, mtu atakayepangwa ndio atakayekwenda kumaliza mashambulizi, lakini pengine ukashangaa Shadrack Boka ndo akaenda kumaliza mashambulizi kwa sababu ya cross zake ni hatari, na amekuwa akimwaga majalo na uwezo wa kuingia ndani. Mtu kama Shomari Kapombe ajipange kweli kweli. Lakini upande wa beki namba 4 yupo Dickson Job, utafurahia uwepo wake katika eneo la kati. Lakini beki namba 5 yupo Ibrahim Bacca. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu wazito kweli kweli katika upande huu, ni moja kati ya mabeki ambao ni vitasa kweli kweli. Namba 6 tukutana na Khalid Aucho, fundi wa mpira mwenyewe, utapenda kuenjoy soka lake. Full tank amejazia juu mpaka chini, ukimtizama miraba minne, lakini boli inatulia katikati na watu wanasema asante baba, nakupa na tuzo kabisa. Wakamchangia milioni 2 na wakampa tuzo ya mashabiki baada ya watu waandaaji wa tuzo zao kumnyima tuzo Khalid Aucho. Yanga na mashabiki zao walivyo ni majeuri, walivyo na kiburi, walivyo na mahaba na wachezaji wao, wakaona si bure, wakampa tuzo yake Khalid Aucho. Kwa hiyo saizi anatamba na tuzo yake huko, nyewe mnatamba na tuzo zenu, lakini mashabiki wa Yanga wenyewe ukiona kwamba mmeshindwa kuwapa wachezaji wao tuzo na wanaona wanastahili, wanatengeneza tuzo wanawapa na hela juu. Yanga hii bana, unaona bana. Huku namba 7 yuko Maxi Nzengeli, hatari kweli kweli, moja mtu na nusu. Kaizer Chiefs walimtaka, lakini Miguel Gamondi akagoma akisema kwamba akiondoka tu na mimi nangoa nanga. Kwa nini sasa aondoke? Akabakia hapo hapo. Huku unazungumzia namba 8 anasimama kijana kutoka Kenya, si mbali tu hapo kwa William Ruto kwa Generation Z, hatari tali kweli kweli. Duke Abuya unafahamu ubora wake, moja kati ya watu hatari bana. Huku unazungumzia namba 9, mwalimu anasema ya kwamba angeomba kwanza Mzize aweze kusimama katika eneo hilo la hapo, akiweza kushuhudia ubora wake. Lakini namba 10 mwalimu anasema ya kwamba Stephane Aziz Ki, endelea kukaa katika eneo lako ambalo uliwakilisha msimu uliopita, kwa sababu matumaini yake ni kwamba pengine anaweza kumsaidia kupata ubora mkubwa kwelikweli katika eneo hilo, kwani ana matumaini ya kwamba pengine anaweza akawa ni msaada mkubwa kwelikweli katika eneo hilo katika mchezo, kwa sababu anawajua Simba vizuri na ameshawaadhibu mara nyingi. Hivyo basi ni matumaini yake kwamba anakwenda kufanya kitu kizuri. Huku namba 11 utakutana na Pacome Zouzoua, hatari, profesa fundi wa mpira, moja kati ya watu makini kabisa, hatari kweli kweli, ambapo ungeweza kushuhudia ubora mkubwa wa kile ambacho alichokuwa akiweza kukifanya Pacome. Hata kwenye mchezo uliopita uliweza kushuhudia pia alifanya makubwa kweli kweli katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Red Arrows. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia ubora wake katika mchezo huo, na imani ya kwamba ndio kikosi cha Miguel Gamondi kuelekea pambano la watani wa jadi katika ngao ya jamii.